Kali tena, lakini nikuombe pia mdogo wangu, umeingia katika swala tano na mimi nathibitisha hilo. Basi iliyobaki oa, oa, oa. Au mnasemaje kina mama? Oa ndugu yangu, unajua raha ya swala uwe una mke. Unaona mimi mwenzio na swali na mke, na wewe oa. Na kuomba mdogo wangu, niko chini ya miguu yako, Ramadhani ijayo isikukute ukiwa msela. Vuta jiko. Sikupangii nani, ingawa mimi napenda kwenda Unguja, lakini oa.
Mambo vipi mwana Sawa Sawa Digital? Bana, hii story mara baada ya kuweza kuona imeweza kunishangaza, lakini pia kuweza kunifurahisha sana. Unajua Manara pamoja na Diamond Platinumz ni watu ambao ni watani, lakini pia ni marafiki sana. Sasa bana, Manara ameweza kumshauri Diamond Platinumz aweze kumuoa Zuchu na anazidi kukazia swala hilo, na bado hazijaonekana harakati zozote kuhusiana na harusi hii, lakini ye Manara ameamua kutoa ratiba yake rasmi ya harusi ya Diamond ambapo itakuwa. Sasa ngoja nikusomee hii ratiba, alafu then comment yako hapo itatujuza ni kwamba ratiba hii imekaa poa na Diamond aweze kuifanyia kazi na vitu vingine kuweza kuendelea. Bana, namba 1 ameandika kwamba Ijumaa dua za familia na mashehe zitakazofanyika Zanzibar, Kigoma pamoja na Dar, ambapo hapa Zanzibar ni kwa Zuchu, Kigoma tunajua ndiko ambako amezaliwa Diamond Platinumz, lakini Dar es Salaam ndipo ambapo wanaishi. Lakini pia akasema hapa Jumamosi big party kwa rafiki wa bwana harusi, ukumbi Diamond Jubilee VIP hapa hapa Dar es Salaam. Lakini nyingine namba 3 ni Jumapili kitchen party Hotel Velvede ambayo iko kule Zanzibar. Lakini namba 4 Jumatatu na Jumanne ngoma za kiasili kutokea Unguja pamoja na Kigoma. Shughuli hii ni Zanzibar na Dar es Salaam ambapo itafanyika ya Kigoma hicho sasa. Lakini namba 5, ratiba namba 5 nasema Jumatano Hina na Sharah Zanzibar itafanyika. Namba 6 Alhamisi ndoa kwenye msikiti mdogo tena alfajiri, kukwepa vijicho na hasad. Mchana karamu Amaan Stadium Zanzibar, katika uwanja wa Amaan Stadium ndipo ambapo itafanyika, na baadaye jioni ni taarabu hapo hapo uwanjani zitaendelea kupigwa. Namba 7 inasema kwamba Ijumaa nyingine maharusi wakisindikizwa na ndugu jamaa na marafiki kurejea Dar kwa boti mbili za Kilimanjaro 7 na 8, na baadaye wataelekea msikiti mkuu wa taifa Kinondoni kuweza kupata swala ya Ijumaa na dua toka kwa Mufti. Jioni yake rasmi Ramsa nyumbani kwa bwana harusi. Namba 8 inasema kwamba Jumamosi nyingine ndio kilele cha sherehe pale Benjamin Mkapa Stadium, ndipo ambapo sherehe itafanyika, ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi kwa ratiba zake yeye Haji Manara ambao wameziweka. Anakuambia kwamba mageti yataweza kufunguliwa saa 12 alfajiri, wananchi kuanza kuingia uwanjani, waalikwa na viongozi kuja saa 3, na baadaye ni maulidi ya kinchi ikifuatiwa na lunch kwa watu wote. Jioni saa 1 ni reception kwa Kempinski kwa wageni na watu mashuhuri tu ndio ambapo wataweza kwenda huko na kuweza kushuhudia harusi hiyo ikiendelea. Sitoi ila kama mwenyekiti wa kamati ya harusi na waibia siri, hivi ndivyo itakavyokuwa inshallah. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameandika Haji Manara. Nakwambia yeye sio kwamba anatoa siri, lakini anaweza kusema tu yeye kama mwenyekiti wa harusi hiyo. Inaonekana harusi itakuwa ni big kubwa sana kutokana na hizi tetesi ambazo pia Haji Manara ameweza kutuibia. Kwa Zanzibar itafanyika Amaan Stadium, lakini pia kwa Tanzania huku bara itafanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, ndipo ambapo shughuli hii itafanyika mwanzo mwisho. Bwana, imagine kwamba mageti yatafunguliwa saa 12 asubuhi watu waweze kuingia, lakini pia jioni party hiyo itaweza kufanyia sehemu nyingine ambapo ni Kempinski, ndipo ambapo kwa wageni ambao na watu wengine waalikwa, watu wazito ambao watafika maeneo hayo. Sasa tutegemee Platinumz mara baada ya kuweza kuona kitu hiki itampa uhasira ya kuweza kufunga harusi au ndo vile vile tu itakuwa ni story, ataoa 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 ataoa. Lakini pia taarifa zote kuhusiana na issue hii utakuwa unaipata hapa hapa Sawa Sawa Digital, tutakuwa tunaifuatilia kwa ukaribu kabisa. Endelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa zote kabisa.